Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza inahusu maisha ya Kitanzania, na kwa hii ya leo sio Watanzania tu, hata wenzetu umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea changamoto na vikwazo vya biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Changamoto na vikwazo vya biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bibi, tumekuwa tukiongea mengi kuhusu muunganiko wa hizi nchi za Afrika Mashariki. Na sasa hivi kuna uhamasishaji mkubwa sana unaofanywa wa kufanya biashara katika kuelekea kwenye kitu kinaitwa common market au soko la jumuiya, ambapo bidhaa za Kenya nadhani wamesha saini bidhaa za Kenya, za Uganda, za Rwanda na Burundi zinaweza.
Ziwe zinakuja zinaenda
Very good. Kwa hiyo tukasema sasa kuna changamoto gani au vikwazo gani ambavyo vinasababisha Watanzania wasifurahie au Wakenya wasifurahie biashara vizuri au kulainisha biashara katika mipaka na kadhalika.
Na sana sana sisi kwetu hasa Tanzania, kuhusu elimu ya biashara kama hizo huwa hazitolewi kwa kina. Unajua watu wengine wanao mitaji ya kwenda labda nchi kama hizo za Afrika Mashariki na Kati, lakini utakuta elimu hasa nchi yetu sisi imekuwa wavivu, sisi tuseme, wenye nafasi hiyo kuwaelimisha watu ambao waende labda sehemu tofauti wakatafute biashara wao wakafanya biashara. Sasa elimu ndogo.
Watu wameshuka na wengine wamepanda, ruti inaendelea. Mada tunayoongelea ni vikwazo au changamoto za kibiashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mimi nadhani tatizo la huku kwetu ni elimu, kwamba elimu ambayo ndio elimu ya msingi tangia pale tunapoanza sekondari, primary na nini mpaka tunapofika elimu ya juu, bado haitusaidii sisi katika kuweza kujipambanua, kuangalia fursa zile zinazokuwa zinajitokeza kwamba zinapatikanika vipi. Uoga vile vile. Unajua Tanzania tulijengwa katika imani fulani ya uoga, ndio maana karibu mambo mengi yanakuwa hayaendi sawa. Mtu anaogopa kuamua kwamba anataka nifanye hiki kitu. Alafu vile vile hata kujipanga hawajipangi. Hawajipangi hata siku moja. Hilo ndio tatizo kubwa.
Katika research yetu kuna vitu vinaitwa vizuizi visivyo vya kodi na kuna vizuizi vya kodi. Vizuizi vya kodi bibi ni zile ambavyo kwa sababu kodi zetu bado hatujaziunganisha. Kuna TRA ya Kenya, KRA, kuna TRA Tanzania, Uganda nao wana labda URA na kadhalika. Kwa hiyo zinakuwa, kwa sababu kila moja ina viwango vyake vya kodi, tunapofanya biashara katika hizi nchi tatu bado hazijawa sawa. Kwa hiyo ni moja ya changamoto za kodi, lakini kuna changamoto zisizo za kodi. Kwa mfano ukiritimba na katika utendaji unafika pale mpakani mpaka karatasi zako zipelekwe. Nasikia kuna malori saa ingine wanakaa mpaka wiki 3, mzigo wako unakuwa umelala pale, unasubiri karatasi zako zipelekwe na kule waipokee, alafu ndio uweze kuvuka na kadhalika.
Kama umeleta mzigo wa kuuza unauzia pale pale.
Inatokea pia wakati mwingine wanasema pia vizuizi barabarani.
Hivyo mimi hata mimi vinanikera.
Kwa mfano kutoka hapa baadhi ya maeneo yanaathirika na hali hiyo ni pamoja na Burundi, Rwanda na Uganda, zikiwemo vituo 36 kati ya Mombasa na Kigali. Yaani vituo unapita unasimama.
Ukitokea hapa Dar es Salaam au ukitokea Mombasa.
Nisikilize bibi. Kuna vituo 36 kati ya Mombasa na Kigali. Rwanda na Kenya hiyo. Na vituo 30 kati ya Dar es Salaam na vituo 30 kati ya Dar es Salaam na kwenye mipaka ya Rusumo nchini Rwanda. Kwa hiyo vituo karibu 30. Kwa hiyo unaendesha, unafika unasimama, kaguliwa. Unafika tena 30. Kwa hiyo nao wanasema ni vikwazo katika visivyo vya kodi katika biashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mamangu hapo, uelewa kuhusu hii sera hizi, protocol za biashara, procedures tunao.
Kwa kweli wengi hatuna, ni wachache sana katika nchi yetu. Walio wengi hatuna hiyo knowledge, na nadhani ni changamoto kwa TRA kwa sababu hivi vitu vinawekwa kama siri. Ndio maana inapofikia sasa mtu anataka kweli kufanya biashara kama wachangiaji walivyokwisha kusema, anatakiwa ajue hizi procedure zisiwe siri yani. Lakini sasa unapotaka kuanza, ukienda hata kule TRA kuna usumbufu sana. Na hata katika kutafuta passport, hata mimi nimewahi kutafuta tu passport ya kusafiria, sio kwa ajili ya biashara, lakini kuna usumbufu mpaka wengi watumie mlango wa nyuma. Sasa vitu kama hivi, mi nadhani imefika wakati kwa nchi yetu kwamba elimu kama hizi za mambo ya kodi ziwekwe wazi, taratibu kama hizi ziwekwe kwenye mitandao. Sasa hivi kuna mitandao, Twitter, Facebook, yani elimu kama hiyo iwepo ili watu waweze kuipata. Sio mpaka pale unataka kuanza sasa hujui uanzie wapi, na ukienda kule ndo hivyo sasa uanze kuzungushwa huyo. Yani mimi nadhani tubadilike kwa ujumla kwamba vitu hivi visiwe siri sana, kwa sababu kama tunataka kusaidiana sisi kama Watanzania, naamini Watanzania kweli wapo wanaohitaji kufanya biashara hiyo ya kwenda nje.
Kwa hiyo changamoto na kizuizi kingine ambacho sio cha kodi nadhani ni elimu.
Elimu ndio.
Hebu tuende kwenye Zama Ndani, ambayo ni kipengele muhimu ambacho tunajaribu kuongea na mtaalamu wa hili swala. Sababu wengine labda tutasema bwana, mimi sina elimu ya biashara, mambo ya vizuizi visivyo vya kodi mimi nitajuaje? Kwani mimi nimewahi kwenda huko mpakani? Kwani mimi nimewahi kwenda Kenya? Basi tuongee na kijana mmoja ambaye anaitwa Mr. Shami, atupe mtazamo wake juu ya hili swala kwenye Zama Ndani, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Changamoto kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara kwa sasa kutrade within the EAC ni ishu ya vikwazo vya biashara visivyo vya ushuru. Kwa mfano, urasimu katika kupitisha bidhaa mipakani au bandarini. Vitu vile saa zingine unaweza usipate vithibitisho. Unapoingia kwenye umoja wa kiforodha, kwa maana ya Custom Union, kuna vitu kama vitatu vya msingi. Cha kwanza ni kitu tunachoita Common External Tariff. Hizi ni ule ushuru ambao unatozwa kwa bidhaa yoyote inayoingia kwenye jumuiya. Kwa hiyo ili kwamba muwe, tuseme mko kwenye umoja wa ushuru wa forodha, lazima muwe na ushuru unaofanana kwa bidhaa zote zinazotoka nje ya ile eneo la muungano wenu. Lakini pia kuna tabia nyingine ya kusema kuuisha taratibu za kiforodha, yani kuharmonize custom procedures. Lakini pia kuna issue ya kuwa na duty free, kwa maana pasiwepo na ushuru tena unaotozwa kati yenu zile nchi zinazofanya biashara. Kwa tunavyofanya kazi kuelekea katika umoja wa forodha, umoja wa kifedha, lazima tuwe tumeshamalizana na mambo ya ushuru, imekuwa katika hali ambayo ni nzuri, na tukifika katika hatua ile basi kwenye custom tutakuwa tumeshaainisha mambo yote ambayo yanahitajika. Wafanyabiashara wanapokutana na vikwazo visivyo vya ushuru, wanaweza wakaripoti kwa simu za mkononi, tukapata zile taarifa na tukazifanyia kazi. Mfanyabiashara anaenda kwenye simu kawaida, kwenye message anaandika NTB, herufi tatu tu, NTB kwa maana ya non-tariff barriers, anaacha nafasi, then anaandika lile tatizo lake. Akishaandika vile anatuma kwa namba 15539. Kwa unapopata message naingia kwenye system, naona tatizo, nawasiliana na zile taasisi husika na tatizo linatatuliwa. Rai yangu kwa wafanyabiashara, wawe watu wa kutoa taarifa. Wanapokutana na vikwazo wajue kwamba sisi Chamber of Commerce tupo kwa ajili ya kutatua matatizo ya wafanyabiashara. Ndio kazi yetu kubwa. Kwa hiyo watumie namba hizo tulizotoa, tupate yale matatizo wanayokutana nayo, hata kama yako zaidi ya vikwazo visivyo vya ushuru. Sisi tuko kuwafanyia kazi na kuhakikisha biashara hii ya Afrika Mashariki wa Tanzania wanafaidika kwa 100%.
Tumetoka kuibuka kwenye Zama Ndani, tumemuona kijana Mr. Sami ambaye tuelezea vizuri sana bibi kodi, vikwazo ambavyo ni vya kikodi, lakini akaelezea pia ukikutana na vikwazo ambavyo visivyo vya kikodi, yani NTB, yani non tariff barriers, unaweza kupata msaada. Uko mpakani, mtu anataka rushwa, una mzigo wako wewe umeambiwa kwamba kati ya hapa ukienda Kenya hamna kodi ya aina fulani kwa kitu hichi. Umepata tabu pale, unaenda sehemu ya message unaandika NTB, unatuma namba 155, unatuma kwenda namba 15539, unatuma pale pale, utapata msaada.
Unaacha nafasi.
Utaulizwa kikwazo chako ni nini? Mimi nimeambiwa nikija hapa kodi nimeshalipa TRA, hapa Kenya nataka nilipe kodi tena, si ni nini? Unasaidiwa pale, mtu wa TRA anaulizwa, unapata uhakika, unavusha mzigo wako. Kwa hiyo hii ni lengo la kupunguza urasimu na ukiritimba na rushwa ambao saa nyingine ni kikwazo kisio cha kikodi katika biashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Huu ndio uzuri wa hichi kipindi bibi.
Kila kitu kinafafanuliwa.
Tunaelimishana kidogo kidogo tutafika. Lakini kwanza tushushe watu afu tuendelee kuongea na Watanzania kuhusu vikwazo hivi. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Lengo la kipindi hichi ni kutoa hoja kila siku ya wiki na kujadili masuala yanayohusu maisha yetu ya Kitanzania. Na mada kama ndio mwasho runinga yako, tunaongelea masuala ya changamoto za kikodi na zisizo za kikodi ambazo zinaathiri biashara kati ya nchi hizi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Inabidi tu serikali iweze kusaidia kwamba wananchi waelimishwe ili waweze kujua kwamba haki zao ni nini, wanaishi vipi, kwa sababu pengine mtu anataka kufanya biashara lakini hajui kwamba biashara afanyeje, ni wapi ambapo anaweza kupata ile fursa ya kuweza kwenda mbali, kuweza kupata maendeleo zaidi na zaidi.
Naam.
Pia kuweza kujitangaza vitu vyetu, fursa nyingi tunazo, hatujitangazi, tumezifikia tu, kwa hiyo tunashindwa kufanya biashara. Mimi naona tujitangaze, tuondoe vikwazo ambavyo si vya msingi, Tuweze kufanya biashara vizuri.
Rushwa je, tutaiface vipi pale mpaka? Sababu kuna rushwa sana mpakani.
Serikali kwa kutumia vyombo vyake ambavyo imeviweka, nafikiri kwamba ungekuwa makini kidogo.
Naam.
Kama mtu ana stakabadhi zake zote au risiti zote, uwe na wahusika, mfano wanaopambana na rushwa wawepo maeneo ya mipakani ili kusaidia hilo lisiwepo.
Unakuta kwamba dokumenti zako zote unazo, alafu zimekamilika. Unapo submit pale unawapatia wale jamaa, utakuta wengine wanakwambia subiri kwanza. Sasa atajizungusha, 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 utaona mambo yako hayaendi.
Ndio pale unapochomoa.
Sasa mwingine unakuta mwingine anakuwa na roho ngumu, anakuambia kuna mmoja mimi aliwahi kuniambia kwamba sogea hapa ni kule.
Eh?
Alisema nisogee, alisema njoo hapa we MTZ ni kule. Yaani anataka hela yani moja kwa moja yani hiyo.
Kwani mipakani humo Watanzania wapo eh?
Ni kwamba issue unaweza ukakuta pale mpakani upande wa kwako Tanzania inakuwa labda haina tatizo au umepita, lakini kule upande wa pili sasa na wale kule unakuta taratibu za jinsi ya kupambana na rushwa kwa upande wa kule wewe hujui.
Unaenda upishani.
Kwa moja kwa moja bado itakuumiza. Mimi ambacho naweza nikasema, naweza nikaungana na dada hapa alivyosema kwamba kwa kweli kwenye vile vituo waweke watu ambao ni waadilifu, ambao kweli wana moyo wa kufanya kazi. Sio tu anakuwa amepelekwa pale na mjomba wake, mradi amepata kazi basi amekaa pale, inakuwa ni shida. Alafu vile vile hao watu wa TAKUKURU ni kwamba nao wawekwe mle kwenye zile ofisi. Wawekwe mle na ijulikane kwamba wapo.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Minibuzz, mada ambayo ilikuwa technical kidogo, ilikuwa ni mpya kwa Tanzania wengi, lakini naamini tumeongea, tumeelewa na tumejua hivi vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi au non tariff barriers ambazo zinatukwaza kwenye kufurahia biashara katika jumuiya. Sisi tunataka Watanzania bwana, unakutana na mtu leo mfanya biashara, alafu baada ya miaka 5 unakutana naye unakuta na malori na yeye anasafirisha.
Na alafu unamsahau kabisa hata mwenyewe alivyo.
Na ukihitaji msaada Mtanzania, unatuma SMS kwenda NTB, unatuma namba 15539 huko huko ulipo. Kama uko mpakani umepata kikwazo chochote, huko barabarani, huko kwenye route, watakusaidia Tanzania Chamber of Commerce uweze kufanya biashara vizuri. Tunataka Watanzania wawe wafanya biashara kuondoa umaskini.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameongelea hilo, wanasema hawataki kabisa usimamizi mbovu, wanahitaji usimamizi uliokuwa imara, ulioenda straight kabisa. Kama kuna Mkenya basi na Mtanzania awe pembeni. Ule mtindo sasa hivi wa kusema njoo huku MTZ ni kule, hakuna sasa hivi.
Njoo huku ni kule kule hela.
Yeah.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mara pili itaanza.